Hata ni hivi karibuni umepata swali fulani kuhusiana na masuala tofauti tofauti. Sasa huu ni wakati wa kuangazia leo tuna nini haswa, na labda ufafanuzi unatoka kwenye masuala yepi. Umekuja na ugeni jamaa?
Yes, ni ugeni kutoka halmashauri yetu, na ugeni huu ni ugeni mahususi kabisa ambao unajihusisha na masuala ya kijamii.
Karibu sana.
Sasa leo ikiwa ni siku ya familia duniani, basi kuna mambo ambayo tunataka tufahamu kuhusiana na namna jinsi ambavyo tunaishi na hizi familia zetu, ni namna gani ni sawa na ni namna gani si sawa. Basi kwa kuanza, kwa kuzingatia itifaki, wao wenyewe watajitambulisha ni akina nani na tutaanzia wapi kulizungumzia hili swala la familia tukiadhimisha siku ya leo, siku ya familia. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Zuena Ungele, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya mji Makambako. Lakini pia nimeambatana na maafisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri, naomba na wao wajitambulishe.
Asante. Mimi kwa majina naitwa John Mwamaonje, ni afisa maendeleo ya jamii.
Kwa majina naitwa Veronica Simwanza, ni afisa maendeleo ya jamii.
Kwa majina naitwa Violet Ngesi, ni afisa maendeleo ya jamii.
Kwa kifupi, wamekamilika, wako full. Kila ambaye atakuwa ana nafasi ya kutolea ufafanuzi, aidha jambo lolote linawezekana limeulizwa na msikilizaji hapa, najua tutapata majibu mazuri kabisa. Leo ni siku ya familia. Hii siku ya familia ni namna gani au ni vipi tunaiadhimisha? Tukianzia hapo.
Asante ndugu mtangazaji. Kama tunavyojua kwamba kila ifikapo tarehe 15 ya mwezi wa 5 tunakuwa tunaadhimisha siku ya kimataifa ya familia duniani. Na siku hii tulianza kuadhimisha kuanzia mwaka 1994 baada ya Umoja wa Mataifa kuridhia rasmi mwaka 1993 kwa wanachama wake wa Jumuiya ya Umoja wa Mataifa kwamba kila ifikapo tarehe 15 ya mwezi wa 5 tunakuwa na maadhimisho ya siku ya familia duniani. Kwa hiyo Tanzania kwa sababu pia ni wanachama, kwa hiyo na sisi tunaungana na mataifa mengine kuadhimisha siku hiyo ya kimataifa ya familia duniani. Na hii siku kwa ngazi ya kitaifa inasimamiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na kwenye ngazi ya halmashauri inasimamiwa na Idara ya Maendeleo ya Jamii. Na pamoja na shughuli nyingi ambazo zinafanywa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Idara ya Maendeleo ya Jamii kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi, kuna jukumu kubwa ambalo idara pia inalifanya, ambalo ni swala zima la kuhamasisha jamii kuhusiana na masuala ya malezi na makuzi, hasa tunazungumzia malezi chanya kwenye familia. Kwa hiyo kwa kutumia siku hii ya kimataifa ya familia duniani ambayo huwa inabeba kauli mbiu tofauti tofauti, na kwa mwaka huu wa 2024 kauli mbiu inasema tukubali tofauti zetu kwenye familia kuimarisha malezi ya watoto. Tukubali tofauti zetu kwenye familia kuimarisha malezi ya watoto. Kwa hiyo kama tunavyojua kwamba familia ndo kama chanzo cha kila kitu, na malezi, makuzi ya watoto yanaanzia kwenye familia. Kwa hiyo kama familia itatekeleza majukumu yake, na tunaposema familia namaanisha kwa maana ya wazazi wote wawili, kwa maana ya baba na mama, lakini pia na hata wale ambao wanalelewa na walezi, kwa maana ya wale walezi ambao wanawalea wale watoto, kama watatekeleza majukumu yao ipasavyo, ina maana tutakuwa na familia bora, lakini mwisho wa siku tutakuwa na jamii bora na pia taifa imara. Kwa sababu tukitekeleza majukumu ipasavyo na ukizingatia kauli mbiu ya mwaka huu inayosema kwamba tukubali tofauti zetu ili kuweza kuimarisha malezi ya watoto. Kwa sababu kwenye familia tunajua tofauti haziepukiki. Mnaweza mkawa mmezaliwa tumbo moja, lakini wakati mwingine kuna migongano. Hizo tofauti haziwezi kuepukika. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kuzimaliza hizo tofauti, kwamba ni lazima muongee, Mkishaongea mzimalize, kama kuna kutokuelewana kwa namna yoyote ile, mkimaliza tofauti zenu, ina maana kila mmoja sasa atakuwa na mchango chanya kwenye malezi na makuzi ya watoto. Kwa sababu kama tusipozingatia, yani tusipomaliza hizi tofauti, waathirika wakubwa
Okay.
Ndio.
wanakuwa ni watoto.
Mhm.
Yeah.
Sawa. Na kwenye siku hii sasa familia huwa zinatakiwa kufanya nini haswa, au hii siku huwa inatakiwa itumikaje kwenye familia, na labda pia utambuzi kwenye familia nyingi kuhusiana na hii siku upoje?
Mwamko uko sio mkubwa sana, ni watu wachache ambao wanajua kuhusiana na siku hii, na ndio maana sasa tumeona ni vyema kupitia vyombo vyetu vya habari tuje tuzungumze na jamii ili waweze kupata uelewa kuhusiana na siku hii.
Mm. Mhm.
Na tulishaanza kufanya maadhimisho haya karibu wiki nzima. Tumekuwa tukifanya mikutano na ya vijiji, ya mitaa, lakini tumekutana na makundi tofauti tofauti na kuweza kuwapatia elimu hii na kukumbushana, kwa sababu tunajua kwenye familia ziko familia ambazo zinafanya vizuri, lakini ziko familia ambazo zinajisahau kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Kwa hiyo kwa kutumia siku hii sasa tumekuwa tukipaza sauti katika kukumbushana yale mambo ambayo familia imekuwa labda imeteleza kwa namna moja ama nyingine, ili sasa wote turudi kwenye mstari tuweze kuzingatia malezi na makuzi mazuri kwa watoto wetu ili tuweze kuwa na familia bora.
Mm. Mm. Mhm. Sawa sawa. Kwenye halmashauri hususan kwenye idara yako, unadhani au mmegundua kwamba familia za halmashauri hapa zinakumbana na vitu gani ambavyo ni muhimu kuendelea kufahamishwa au kukumbushwa kwamba hapa si sawa na hapa panatakiwa labda kuwa namna hii?
Ndio. Swala kubwa ambalo tumeliona kwenye halmashauri yetu ya Makambako, familia nyingi au wazazi kwa sehemu kubwa wamekuwa hawana muda wa kutosha wa kukaa na watoto. Kwa hiyo kwa kutokuwa na muda wa kutosha wa kukaa na watoto, kwa sababu mtoto anahitaji ulinzi, mtoto anahitaji uangalizi wa karibu, mtoto anahitaji upendo, na ili apate hivyo vyote inabidi mzazi au mlezi uhakikishe unatenga muda wa kutosha kukaa na mtoto ili kumfanyia hivyo vyote.
Mhm. Mm.
Na kwa sababu mtoto ni tofauti hata na mtu mzima, kwamba ukikutana naye kama ana changamoto yoyote, mtu mzima anaweza akakwambia bwana, mimi leo nimekutwa na 1 2 3, lakini mtoto ili aweze kusema kitu chake ambacho amefanyiwa, kama amefanyiwa let's say ukatili, ni lazima kwanza wewe uwe karibu naye, aone huyu yuko karibu na mimi, ameonyesha upendo, ananijali, ananithamini, ndo na inachukua muda, sio ni kitu tu cha haraka haraka.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwenye halmashauri yetu sasa tumeona kwamba familia nyingi au wazazi wengi wanatumia muda mwingi kutafuta kipato na wanakosa muda wa kutosha wa kukaa na familia au kukaa na watoto.
Mhm.
Kwa hiyo muda mwingi ndio tunajua kwamba kipato ni muhimu na ni lazima tutoke. Kama ni mfanyabiashara lazima uende ukapambane, kama ni mkulima lazima uende ukapambane, kama ni mtumishi lazima uende kazini. Lakini pindi tunaporudi nyumbani, tuhakikishe ukifika nyumbani utenge muda, yani tuwe na mgawanyo wa muda ulio sahihi tukifika nyumbani, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akarudi mapema tu, inawezekana labda saa 11 ameshafika nyumbani na mtoto anakuwa bado hajalala.
Mm.
Lakini badala labda ya kumuuliza habari za shuleni, achukue labda madaftari yake, akague, amuulize changamoto gani ambazo umekutana nazo leo. Mzazi akifika nyumbani yuko busy na TV, television.
Mm.
Ataangalia tamthilia kuanzia saa 1 mpaka saa 5. Au anaweza akawa yuko busy na mitandao ya kijamii. Amekaa na mtoto hapo lakini hamuongeleshi.
Mm.
Yeye yuko busy na simu. Ataanza Instagram, ataingia Facebook, ataingia, ana magrupu kama 20 hivi. Kwa hiyo anakosa muda wa kuongea na mtoto. Kwa hiyo hicho kitu sasa matokeo yake yamekuwa sio mazuri, kwa sababu inawezekana mtoto kuna vitendo vya ukatili anafanyiwa, kama haujampa muda, haujamsikiliza, huwezi kuvigundua. Kwa hiyo unakuta tunakuja kugundua kwa kuchelewa kwamba huyu mtoto alikuwa anafanyiwa ukatili.
Mm.
Tayari too late. Tayari kuna madhara yameshaanza kuonekana. Kumbe kama tungetenga muda wetu vizuri, tungemsikiliza mtoto, tungekuwa tunaongea naye, tungevigundua kwa mapema zaidi na tungevizuia.
Lakini pia kuna kitu kingine, kwa mfano katika mkoa wetu wa Njombe kuna swala la udumavu.
Ndio.
Lakini ukiangalia swala la udumavu Njombe, katika mikoa ambayo ni wazalishaji wakubwa sana wa chakula, Njombe ni mmojawapo.
Kabisa.
Lakini tuna hiyo changamoto. Kwa nini tuna hiyo changamoto? Tunarudi kwenye swala la muda. Tumeshindwa, yani familia nyingi zimeshindwa kutumia muda wake kwa usahihi. Utakuta chakula kipo, na tunapomzungumzia lishe hatuzungumzii kwamba labda chakula labda sijui sausage au sijui kuku, ni chakula cha kawaida kabisa ambacho kila familia inakimudu na ina uwezo kukizalisha
Na labda kinapatikana katika mazingira hapo hapo nyumbani.
mazingira yetu. Yes, kabisa kabisa, ambayo yanatuzunguka. Lakini kwa sababu tumekuwa tunatumia muda mwingi sana kwenye utafutaji badala ya kugawanya sasa huu muda vizuri ili tuweze kuandaa chakula ipasavyo. Kwa mfano unakuta mzazi amepika labda wali jioni, anapika wali mwingi, badala kupika labda nusu atapika hata kilo nzima, ili mradi tu kibaki kiporo, ili kesho yeye akiondoka labda kwenda kwenye biashara yake au kwenda shambani, anamwachia mtoto kile kiporo, anakula kuanzia asubuhi, atakirudia tena mchana mpaka jioni yule mama atakaporudi, anashinda na aina hiyo hiyo moja ya chakula.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku tunazalisha taifa lenye watoto udumavu na tunapata hiyo sifa mbaya ya udumavu.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Kaka, tukusikie na wewe. Kwenye swala zima la malezi hapa, kwenye familia zetu bado kuna namna ambayo ni kama malezi bado wameachiwa wanawake, kwa maana ya mama ndiye ambaye anatakiwa sasa aende kwenye shughuli za kiuchumi huko akahangaike, akirudi nyumbani majukumu ya nyumbani pia yote yapo. Baba yeye ana mambo yake tu ambayo kwa namna moja ama nyingine hayaendi moja kwa moja, yani anachojua yeye ni kuacha kodi ya meza labda then basi. Lakini kuhusiana na labda akae na yeye azungumze na watoto sometimes, ajue watoto wameshindaje, ni kitu ambayo haipo. Kwenye halmashauri ya mji Makambako hapa, hii hali ikoje? Na labda kwa upande wa wanaume wao kwenye malezi ya familia wana nafasi gani na mmelionaje pia? Wanashiriki kwa namna moja ama nyingine au ni hivyo hivyo kama ilivyo kwa maeneo mengine pia?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa halmashauri yetu ya mji Makambako, kwa kiasi kikubwa inaonyesha wababa wengi wanawachia wanawake tu katika swala zima la malezi, na hii hupelekea watoto kukosa upendo wa baba kwa upande mmoja. Na kimsingi hapa ni cha kufanya ni wazazi wote ama walezi kwa pamoja wakishirikiana watasaidia kupunguza vitendo vya ukatili kwa watoto katika halmashauri ya mji Makambako. Lakini pia labda niseme kwa wazazi ama walezi, nini wanaweza kufanya ili kuhakikisha vitendo vya ukatili vinapungua kwa kiasi kikubwa. Moja labda niweze kuzungumza ni kuhakikisha wazazi ama walezi wanazungumza na watoto wao kwa masuala mbalimbali. Kwa mfano, anapotoka shule basi ni vyema akapata muda wa kuweza kuongea na mtoto, kuweza kujua changamoto ama kwa siku hiyo ameweza kushinda vipi. Lakini pia tunasema tuwaepushe pia watoto na zile kazi hatarishi. Kwa mfano, kuwapeleka ada kufanya kazi katika mashamba makubwa ya ada ya chai, labda migodini.
Ndio.
Yote haya ni kuhakikisha tunalinda mtoto. Lakini pia tunashauriwa kuwaruhusu watoto kujiunga na klabu ama klabu na za watoto mashuleni, kwa sababu ile inapelekea mtoto mwenyewe kuweza kujiamini, kujieleza pindi anapokutana na changamoto mbalimbali ambazo zinamkabili.
Okay.
Kitu kingine naweza kuongezea hapa ni utoaji wa taarifa za vitendo vya ukatili kwa inapotokea kwa watoto. Tunashauri kwamba mtoto taarifa za ukatili zitolewe ndani ya siku 3 pindi zinapotokea. Lakini pia kuna namba ambayo huwa inatumika ili kutoa taarifa ambayo ni 116. Namba hii pia ni bure. Mtu yote anaweza akaitumia kupiga simu na akahudumiwa kikamilifu.
Okay. Sawa sawa.
Msikilizaji, unao nafasi na wewe ya kuweza kushiriki hapa kama muda wetu utaturuhusu, ingawaje sidhani kama muda utaturuhusu hapa kwa sababu ni dakika 3 tu zimesalia hapa. Hebu tuangazie, Bina, una jambo kwanza?
Yes. Yeah, nataka nimsikie dadangu pale hasa kwenye eneo la ushiriki wa wanaume. Mmekuwa mkitoa elimu ya malezi kwa jamii. Mmebaini sababu ni nini hasa ambayo imechangia wanaume kuwa nyuma kwenye suala la malezi na kuamini kwamba kuacha tu fedha matumizi ndio suluhisho? Sogelea mic kidogo hapo tukusikie vizuri.
Inue hivi juu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwenye swala la ushiriki wa wanaume kwenye kipengele cha malezi, hasa kwenye halmashauri yetu ya mji wa Makambako, imekuwa ni changamoto. Na hii imetokana na changamoto, imekuwa kama ni desturi. Wanaume wanaona kwamba shughuli ya malezi kwenye familia ni swala la mama. Kumbe swala la malezi na makuzi ya mtoto yanahitaji watu wote wawili, yanamhitaji baba, yanamhitaji mama.
Naam.
Lakini wanaume wengi wanaona kwamba hili jukumu mama ndiye mlezi wa familia. Na ndio maana baba akiamka asubuhi anaona jukumu lake yeye ni kuhakikisha labda anatoa hela ya matumizi pale, amemaliza kazi, anaenda kazini. Kumbe baba naye ana wajibu mkubwa katika ile familia, katika kuhakikisha mtoto anaendelea vizuri na kuhakikisha anastawi. Na tunafahamu katika ngazi ya familia pia una umuhimu wa baba na mama, kwa sababu namna baba anavyomlea mtoto ni tofauti na mama anavyomlea mtoto. Baba yeye katika maisha yeye yupo katika kanuni, sheria na kuelekeza, yani kanuni na misingi ya kutoa labda amri. Lakini tunakuta mama ni mtu wa kubembeleza, upendo na nini. Kwa hiyo hizi pande mbili zikiungana, endapo baba atakaripia, mama atasogeza kidogo mtoto. Kwa hiyo tunakuta mtoto sasa anakuwa hapa katikati kidogo, hatakuwa katika ile hali ya kudekezwa sana, wala hatakuwa katika ile hali labda ya ukatili, yani manake baba si amri sana. Kwa hiyo hataenda, atakuwa hapa katikati.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuta mwisho wa siku tunamtengeneza mtoto ambaye amelewa katikati na ambaye ana uwezo akajua majukumu ya baba ni yapi, majukumu ya mama ni yapi.
Sasa Violet, hapo unapozungumzia majukumu ya mama na ya baba hapo, sasa hivi kumekuwa na wimbi la ongezeko la single mothers. Ehe. Hii unadhani sasa inakuwa ina impact gani kwenye familia pale ambapo inatokea mama peke yake ndiye anamlea mtoto? Unadhani kuna matokeo gani kama ni mazuri au pia mabaya kwa mzazi kumlea mtoto peke yake?
Mimi kama mtaalamu afisa maendeleo ya jamii, kwa kweli ni kweli hili imekuwa wimbi kubwa na ni changamoto kwenye jamii. Wanawake wengi wanaona kama mimi kama mwanamke ni kweli ninaweza kulea. Ni kweli unaweza kumsomesha mtoto, lakini ufahamu kwamba yule mtoto, wewe ni mwanamke, mfumo wa maisha utakaomuendesha mle pale, yani utaonekana utakuwa ni wa kike zaidi. Kwa yule mtoto atakuwa na mapungufu ya yale malezi ya upande wa kiume. Na hii hapa sasa itakuja kumuathiri hata mtoto atakapokuwa mtu mzima. Ameshajua, yani yeye anajua, yani ndio akishakuwa mtu mzima, let's say ameolewa sasa pale athari yake. Yeye anajua kwa sababu mama alikuwa ndio kila kitu. Kwa hiyo endapo ataolewa labda na mwanaume ambaye yeye ndio kaksi sasa. Kwa sababu yale malezi hajayazoea, kwake itamletea nini? Ni shida, kwa sababu hajazoea vile. Kumbe angelelewa na familia zote mbili, angejua majukumu ya baba ni yapi. Kwamba baba ni mtu ambaye anastahili labda alete matunzo, lakini sio matunzo tu, pia ana mchango wake katika malezi. Mimi ninapokosea natakiwa kurekebishwa, mama naye ana sehemu yake. Kwa hiyo tunaona kuwa single mother haistahili, itokee tu changamoto, lakini kuna umuhimu mkubwa wa mtoto kulelewa pande zote mbili, baba na mama.
Okay.
Wakati huo pia kuna wanawake ambao ni masingle mothers.
Sawa sawa.
Wana mtazamo kwamba ndoa ni changamoto. Kwa hiyo wanaona, mimi ndoa ya nini? Mimi nikiwa na mtoto namlea na namlea vizuri pengine kuliko hata nikiwa na mwenzangu. Mtazamo wa namna hiyo ni sahihi?
Mimi naona hapana. Na tunasema kwa nini sio sahihi? Unaposema ndoa ni changamoto, ndoa ni wewe unavyoiweka.
Aha.
Na changamoto zinapotokea kwenye ndoa, wanasema katika ndoa kuna upendo, kuna uvumilivu, kuna nini. Kwa hiyo nyinyi watu wawili mnapoungana, misingi mnayoitengeneza katika ile ndoa yenu ndio inayoweza